Alwaliyu fi nikahi wa ahaqqu alawliya bitazwiji awliya aula alawliya wa ahaqquhum bitazwiji alabu thumma aljaddu abu alabi wa in ala thumma alakhu shaqiq thumma alakh liabi thumma ibnu alakhi shaqiq thumma ibnu alakhi liabi wa in safala thumma alammu shaqiq thumma alammu liabi thumma ibnu al-ammi shaqiq thumma ibnu al-ammi liabin wa in safal thumma ammu al-abi thumma ibnuhu wa in safal thumma ammu al-jaddi thumma ibnuhu wa in safal thumma ammu abi al-jaddi thumma ibnuhu wa in safal wa hakadha ala tartibi fi sairi al-asabati wa yuqaddamu shaqiqu minhum ala man kana liabin fa idha lam yujad ahadun min asabati nasabi falmu'tiq fa'asabatuhu thumma mu'tiqu al-mu'tiq thumma asabatuhu thumma al-hakimu au naibuhu. Leo tunakuja hukumu idha stawa awliyau nikah. Hukumu ikoje kama watafanana? Sasa wale awliyau nikah katika ndoa mawalio wamefanana, itakuwa hukumu yake nini? Idha stawa awliyau nikah fi daraja, watakapolingana sawa sawa katika daraja wale mawalii wa ndoa, ka ikhwatin ashiqa, kama vile ndugu wa kuzaliwa baba mmoja na mama mmoja, au liabin, au ndugu wa baba tu, yani ndugu wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, baba yako wewe ndo baba yake yeye na mama yako wewe ndo mama yake yeye. Au liabin, au kwa baba, baba yako wewe ndo baba yake yeye, lakini mama yako wewe sio mama yake yeye. Baba mmoja mama mbalimbali, kama vile baba ana wake wawili au watatu. Sasa hawa watoto hawa wote wanaitwa ikhwa liabin, ni ndugu katika upande wa baba. Au amamin mathalan, au baba wadogo mfano, baba wadogo tu hapo inakuwa kwaje? Fayuzawijuha minhum man adhinat lahu almar'a, atamuozesha. Fayuzawijuha minhum, atamuozesha miongoni mwao man adhinat lahu almar'atu fi tazwijiha, yule ambaye mwanamke amempa idhini katika kumuozesha, kwamba fulani ndo aniozeshe, atatoa idhini. Fa in adhinat lahum kulluhum, kama wote atawapa idhini, fala buda min ijtimaihim ala tazwiji, hapana budi wakusanyike wote juu ya kuozesha, au taukili ahadihim, au kuwakilisha mmoja wao, au taukilihim jami'an shakhsan ajnabiyan bihi, au wao wawakilishe mtu ambaye ni kando na wao, mtu kando na wao, yani mtu bake wamwakilishe kwamba bwana fulani, basi sote bwana, kila mmoja atakaozeshe, kwa sababu kuna baadhi ya jamii wana matatizo, kuna baadhi ya ndugu wana matatizo kweli kweli, kwamba lazima nifanye mimi, lazima nifanye mimi bwana, lazima mimi. Kwa hiyo kunatokea ugomvi. Ili basi tokee ugomvi, basi naweza kusema basi kama si hivyo, ngoja tumchukue mtu ambaye ni nje ya sisi, tumwakilishe kwamba atuozeshe mwenyewe, watamwakilisha. Ama idha adhinat likuli wahidin minhum fi nikahiha, ama kama binti atamwadhinisha, atampa ruhusa kila mmoja miongoni mwao katika kumwozesha, falikulli minhum mubasharatul aqdi, kila mmoja miongoni mwao anao uwezo wa kufungamanisha, kuvaana na ile mkataba wa ndoa, walau biduni idhni albaqin, lau hata kama itakuwa ni kinyume na idhini ya waliobaki. Yani kama mtu yoyote, binti amesema yoyote aniozeshe, yoyote aniozeshe, basi yoyote anao uwezo wa kukaa na kumuozesha binti yule bila idhini ya waliobaki. Wa amma shurutul wali, ama sasa masharti ya wali, famina, miongoni mwa masharti ya wali, kaunuhu musliman in kanat zawjatu muslima, kuwa kwake huyo wali ni Muislamu kama yule mwanamke atakuwa ni Muislamu. Wa kaunuhu balighan, na miongoni mwa masharti yake awe amefikia hali ya utu uzima, baleghe. Aqilan, namba tatu, awe ni mwenye akili. Inawezekana akafika baleghe lakini hana akili, ni mwenda azimu. Je, tunampambia aozeshe? Hapana. Namba nne, hurran, awe yuko huru. Namba tano, rashidan, awe mwongofu, yani anao uwezo wa kufunga mkataba wowote kutokana na nguvu ya akili yake na kutokana na uwezo wa kupangilia majambo. Adlan, mwadilifu. Fa in ikhtalla shartun min hadhihi shuruti, kama sharti yoyote itakuwa imekosekana katika masharti haya. Fa in ikhtalla shartun, kama sharti itakuwa na kasoro, min hadhihi shuruti, katika masharti haya, kwamba sharti fulani na kasoro haipo, imepungua, Fala haqqa lahu fil wilaya, atakuwa hana haki yeye katika uwalii. Bal liman ba'dahu min al-awliya, isipokuwa atapewa uwalii huo yule ambaye yuko baada yake miongoni mwa mawalii. Ai liman yalihi fi daraja, yule ambaye anamfuata katika daraja. In lam yujad man yusawihi, kama hajapatikana yule ambaye anakwenda sawa sawa na yeye. Wa min shuruti alwalii aidan, miongoni mwa masharti ya walii vile vile, kaunuhu mukhtaran, awe ni mwenye kuweza kuchagua. Namba 8, wa adamu ikhtilali nadharihi biharamin au khabal, na kukosekana, wa adamu ikhtilali nadharihi, na kukosekana kasoro ya mtazamo wake, biharamin, kutokana na uzee, au khabal, au kidogo ana kitu kama vile ujinga ujinga. Yaani mtu anaweza kuwa mzee, mtu mzima kweli kweli, mpaka kidogo mtazamo wake katika majambo hauwezi kutoa hukumu vizuri katika majambo, ikawa hukumu ile imenyoka sawa sawa. Au yeye kidogo ana akili yake haiko barabara, Waswahili wanasema dishi kidogo limeyumba. Huyo ambaye dishi kidogo limeyumba, hatuwezi tukampa mfano avaane na habari ya kumuozesha mtu, kwa sababu kuozesha kunatakiwa, manake mtu anayechukua maamuzi ya kumuozesha mtu atambue huyu ninayemwozesha, je, ni mtu kamili au si mtu kamili. Sasa kama atakuja kuwa tu mtu hivi hivi kwamba anaozesha, anaweza kumuozesha binti yake kwa mtu ambaye, au anaweza kumuozesha mwanamke kwa mtu ambaye ni mwenda wazimu, au akamuozesha kwa jambazi, akaenda kupata tabu mwanamke, akaenda kuhangaika mwanamke kwa sababu kaozeshwa kwa nani? Kwa jambazi. Kwa hiyo lazima kuwe hakuna ikhtilal, hakuna kasoro yoyote fi nadharihi, katika mtazamo wake. Lazima awe ana mtazamo wa hali ya juu, au khabal, au ujinga ujinga. Wa adamu lihrami bihajjin au umra, na vile vile wali asiwe amehirimia hija au umra. Kama amehirimia umra au hija, mtu huyu hafai kuwa nani? Hafai kuwa wali. Fala yasihu tazwiju lmuhrim, haifai kumwozesha mtu ambaye ni muhrim, wala wakiluhu, wala wakili wake. Wa in kana alwakilu ghaira muhrim, hata kama yule wakili atakuwa sio mwenye kuihirimia, yani si mwenye kuvaana na vazi la hija. Wala tantakilu bil ihrami alwilayatu ila alabad, wala kwa kule kuihirimia hakuwezi kukahama ule uwilaya, ule uwali hauwezi ukahama ila alabadi, kwenda kwa mtu wa mbali, eti kwa sababu yeye ni muhrim, basi ule uwali uhame uende kwa mtu wa mbali, hauwezi kuhama kwa sababu hiyo. Bali tantakilu ila alhakim au naibi, isipokuwa uwali wake unaweza ukaondoka kwa muhrim uende kwa wali, kwa kiongozi au naibu wa kiongozi, ila alhakimi au naibihi, au kwa naibu wake. Wa inama yanquluha lilabad, hakika si vingine, yanquluha lilabadi mawani'ul wilaya, inanukuliwa na kuhamishwa kwenda kwa mbali, kwa mtu wa mbali. Kinachonukuliwa, kuhamishwa, kupelekwa ule uwalii kwa mtu wa mbali, kuna vitu vinavyosababisha kupelekwa kwa mtu wa mbali. Mawani'ul wilaya, vizuizi vya uwalii. Almandhuma fi qauli Ibn Imadi, iliyotolewa tenzi katika kauli ya Ibn Imadi. Wa masharatun sawalibul wilaya kufrun wa fisqun wa siba lighayatin riqun jununun mutbaqun aw alkhabal wa akhrasun jawabuhu qad iqtafal dhu innatin nadhiruhu mubarsamu wa ablahun la yahtadi wa abkamu. Ndio utenzi wake ambao mtunga, tukijaliwa inshallah kesho tutakuja kuendelea hapo. Wa masharatu sawalibul wilaya kufrun wa fisqun wa siba lighayatin riqun jununun mutbaqun aw alkhabal wa akhrasun jawabuhu qad iqtafal riqun jununun mutbaqun aw alkhabal wa akhrasun jawabuhu qad iqtafal dhu innatin nadhiruhu mubarsamu wa ablahun la yahtadi wa abkamu. Kisha hapo, bismillahir rahmanir rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa ahli al-qudri unsa wa dhakar, rabbi.
وفقنا فقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا في هداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.